Mbalimbali kuona ni jinsi gani wokovu huo unatakiwa kutunzwa. Na kwa bahati mbaya walio wengi kwenye nyumba hii hawajajua kama wokovu tayari wanao. Mke wa msukumo kwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Amen. Mwanamke anayemwamini Yesu lakini anamwamini na mchungaji Abeli. Bwana asifiwe tena. Natamani kuwa hizi ni ng'oe niweke zingine za baraka. Bwana asifiwe tena. Akiwa kwenye muhenyo wa uchungu anasema, wewe mchungaji Abeli, wewe mbona umewasaidia wengi, wewe mimi umeniacha, njoo. Yesu mmoja akasema, wewe si umuite Yesu mwenyewe, hakumuita Abeli. Akamwambia, yupo Yesu ndani ya mchungaji Abeli. Hey, hey. Haleluya. Patia Yesu makofi na vigelegele. Aliyesamehewa kidogo anapenda kidogo.
Yes.
Aliyesamehewa sana atapenda sana. Amen. Hii ndio sababu ya mtu mmoja Ezra kusema ukiwa kwenye shimo refu ukatazamishwa vifungo jinsi ambavyo umefungwa, akatokea mwanaume wanaume anaitwa Yesu Nazareti, akasema kwenye shimo hilo usingaliweza kutoka, usingaliweza kutoka isipokuwa mimi mwenyewe niliyeshinda kifo na mauti, nina uwezo wa kuwatoa watu mashimoni. Yes. Nikishaanza kusema habari za mtu huyu nasikiaga mabadiliko kubwa. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Hapo ndio huwa najihisi ametoa amani, kumbe bado. Patia Yesu makofi na vigelegele. Bwana asifiwe. Utaona wanawake wengi wanazaa.
Yes.
Na kama wiki 3 hivi tulipokea mtu mmoja mzee wa kanisa pale, tukaona madhabahuni pale. Kama wiki 3 au mwezi mmoja, mbaba hivi kama kitusi kitusi. Akasema nimetokea Makere. Nilivyomaliza kuhubiri, tunatoka nje akanifuata. Akasema, mchungaji Abeli, wakati nashuhudia ukiwa Makere mambo mengi ambayo Mungu ameyafanya. Tulipanga na mke wangu tuje tufanye kambi hapa jeshini. Hili tumbo la huyu mwanamke na lenyewe halijawahi kutoa mtoto wala matiti hajawahi kunyonyesha. Sasa tumekuja tena leo, tunaona kuna vipande vimevigusa tena. Tumeona Mungu anatukusudia tuweze kufanikiwa. Sasa tunataka tuanze kambi hapa, na mimi nashukuru Mungu amenipa akili. Tena baba Baraka yule anasema nilijua wanaume wafupi hawana akili. Tulia wewe baba Baraka, huko mashambani uliko. Wanaume wafupi hawana akili. Wewe ukituma watu ambao hawana akili utatupeleka sisi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikajua hapa tatizo la watu hao wanataka kutugonganisha. Amen. Nikajua si jambo jepesi tu mchungaji wao kuelewa kwamba tumefunga safari, tunatengeneza kambi ya kutafuta mtoto kwenye nyumba ya Waebrania. Tumepewa tofauti tofauti kufikiria, si ndio? Yaani kwa jambo tu hilo moja mchungaji anaweza kafarakana na mimi na kafarakana na wale washirika kwamba wamenihesabu mimi sina Mungu. Unielewa vizuri? Nikamwambia basi nendeni, tutapanga ratiba vizuri. Ratiba ile ilikuwa ina maana kwamba mimi niingie kwenye shimo, halafu wao watengenezee mazingira wakae kwenye shimo, lakini mchungaji wao tumshirikishe. Sijui kama nasema na watu.
Amen.
Halafu tupige tuhitimishe kwenye maombi ingalau ibada moja, lakini mtandao uwe ni wa mimi, wao na mchungaji wao. Itakuwa imenoga vizuri. Kama sio mengi, nataka tuongezee vitu vichache hapa kati ya hayo ambayo tuliyajifunza kwamba lazima kutunza. Mimi nataka tuingie leo kwenye kipengele kingine kwamba kila mtu leo sasa, haya tunayomalizia machache leo, tunayomalizia machache kwamba kila mtu atavuna alichokipanda. Tutakuwa na ujumbe wetu wa mchana wa leo tukijumulisha na hayo ambayo yalitueleza kwamba lazima kutunza wokovu tulioupewa. Amen. Tusome maandiko machache.
Yesu, tunakupenda wewe, hulinganishwi na kitu chochote. Na jana mama Msukuma nilikuja kwako, nikakuta kuna gari la kifahari fulani liko pale. Nikajua na wageni wengi, gari zitagongana. Kwa hiyo ikabidi mimi nipitilize. Kwa hiyo unione tu baada ya ibada hii, share yako bado itakuwa pale pale. Yeah.
Amen.
Yeah. Tuko kwenye kizazi wakati mwingine cha ushindani. Sijui kama unanielewa vizuri. Yeah. Tusome kitabu cha Wagalatia sura ya 6:7. Mtu mmoja hapa atasoma, lakini tusome tena Rumi 8:4. Halafu mwingine atasoma Petro wa pili bila shaka 4:2. Halafu baadaye nitakuwa nikiendelea na machache yaliyobaki hapa, baadaye twende. Kwa kweli tulikuwa tumekubaliana kumsihi Roho Mtakatifu atusaidie tumalize kwa muda mzuri. Kama mtu amefika atusomee ili niongezee tu machache haya tuweze kuondoka mahali hapa.
Yes.
Galatia,
Galatia 6:7.
msidanganyike. Ehe, umefika. Nitaka nisome sasa.
Biblia inasema mstari wa 7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Aha.
Niendelee.
Achia hapo hapo. Bwana asifiwe. Tuongeze andiko lingine, tunataka tujumuishe kwa pamoja. Ninazo dakika zangu kadhaa wala sizitaji. Rumi 8:4.
Warumi 8 mstari wa 4, Biblia inasema ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Ndiyo.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haiitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii.
Ndiyo. Ndiyo.
Wala wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Ndiyo.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Ndiyo.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Ndiyo.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Amen.
Amen. Pengine nikusumbue usome na mstari wa 13
Kwa maana basi kama ni
au uanzie 12 na mwingine atusaidie Luka 9:23. Endelea tu wewe.
hivyo ndugu, tu wadeni si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa.
Ndiyo.
Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Amina.
Haya, Luka 9:23.
Nisome katika jina la Bwana. Luka sura ya 9 mstari wa 23. Akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Ndiyo.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayesalimisha.
Asante. Luka 16:23. Tumalizie hapo na nitaeleza tu machache kwa kuwa maandiko pia yamejifafanua, hayahitaji elimu sana ya Kinyamugara hapa.
Luka 16:23. Basi 16:23. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa aliyainua macho yake alipokuwa katika Akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Aliyainua.
Akalia akasema, "E baba Ibrahimu, nihurumie.
Ndio.
Umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini aburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu."
Ndio. Ndio.
Ibrahimu akasema, "Mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu."
Ndio.
Akasema, "Basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa kwa mateso."
Ndio. Ni kweli.
Ibrahimu akasema, "Wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao." Akasema, "La, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu." Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Amina.
Amen. Baba, nijalie tena neema na nguvu tele ninapoelezea haya kwa utukufu wako mwenyewe. Unipae nguvu saa ambayo sina nguvu, hekima mahali ambapo hekima siku hiyo haipo kabisa, na usikivu uwe juu ya watoto wako hawa kwa neno lako, katika jina la Yesu, amen. Basi tuanze na yale ambayo tumeanza nayo kwamba tuko duniani hapa, lakini Mungu ametutahadharisha, Mungu ametutazamisha, Mungu ametuwashia taa. Bwana tusaidie kwamba basi naleta matangazo kwenu. Huyo ni Mungu. Bwana tusaidie kwamba mimi Mungu sidhihakiwi. Amen. Na Mungu akishasema kwamba hazihakiwi, ni wazi kwamba hakuna wezaye tena kusimama akatangaza. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe tena. Bwana sifiwe tena. Akasema Mungu hazihakiwi. Na kweli tunajua ni Mungu, tunaamini kwa andiko moja mwalimu wetu ametufundisha asubuhi. Asubuhi ukinena ya kwamba hakuna unabii wowote, na aliyekuwa anajielezea ni Mungu mwenyewe, kwamba kila unabii ulitokea ndani ya vinywa vya watu, huo unabii haukuwa umetokea kwa mapenzi ya mtu au nabii mwenyewe, ila kila unabii ulitokea kwa sababu Mungu amepitisha hayo maneno na kumwamuru mtu ili aweze kutabiri kwa ajili ya ufalme wa yeye mwenyewe. Kwa hiyo tukisema Paulo ameandika ya kwamba watu wa Mungu sikilizeni, Mungu amesema hazihakiwi, kile atakachokipanda ndicho atakachokivuna. Kwa hiyo kwa dakika chache nataka nieleze hasa kwenye makundi mawili. Jambo la kwanza la kupanda na kuvuna, lakini jambo la pili kwenye Luka, jinsi ambavyo watu wawili walipanda na baadaye wakavuna. Kwa habari ya mwili nitagusa kidudu sana kuona ya kwamba mwili huo unatusababishia kuchelewa kupanda mambo yaliyo bora, lakini mwili huo unatushinikiza na kushawishi sana, halafu tupande mambo ambayo maandishi yanasema ninaona kwenye ulimwengu wa roho kila waliojikita kupanda kwa habari ya mwili ukawaongoza kupanda mapando yaliyo mengi kwa niaba au kwa njia ya mwili, wengi hawa ninawaona kwenye ulimwengu wa roho katika kuvuna kwao wamevuna uharibifu. Hivyo akiandika kwa Roho Mtakatifu anasema mimi ningeweza kuwashauri ili mpande na mvune na mavuno yaliyo mema, lazima mkubali kuongozwa na Roho ili mpande katika Roho, maana kila upandaye katika Roho mwisho wake lazima avune mavuno yaliyo mema. Utelezi. Bwana sifiwe. Nikawa na waza wazo moja kwamba nguvu ya msalaba umetunga wimbo, ni sawa. Bwana sifiwe. Nikaona kama wameenda mbali zaidi ya kwamba mtu akikujilia na gari, jua huo ni utelezi. Nikaona kama wameanzia hatua za mbali Tusaidie. Bwana tusaidie. Nikiwa kule Kigoma Mwanga Center pale, mlokole mmoja yeye aliteleza kwenye viazi, fungu moja la viazi ya shilingi 1000, akaweka pembezoni tu mwa uwanja pale. Uzinzi ukaendelea kama kawaida. Walokole walipokusanyika hapa, yowe inapigwa, unakuta ni mlokole wa Assemblies of God. Yuko uchi wa nyama, lakini kuna fungu ya viazi hapo. Anaulizwa, mwanababu, umempa shilingi ngapi? Umeona fungu moja ya viazi imemfanya kuwa uchi wa nyama kama mnavyomuona. Nitendeni vyovyote mlivyokusudia. Nataka kuzungumza na watu sasa hivi ya kwamba yeye apandaye kwa Roho, saa ya kufurahishwa iko karibu, wala haiko mbali. Nataka kuzungumza na watu kwa dakika chache. Bwana atusaidie. Mungu anipe neema nieleze kwa dakika hizi chache, watu wanielewe vizuri ya kwamba tuko hapa. Na mtu mmoja akauliza, mbona wewe injili zako sio za utulivu? Utakoma na ubishi kama wewe ni mhusika. Siwezi kujibadilisha niwe vile unavyotaka wewe wakati mimi siko hivyo. Mimi pengine nimepewa neema tu ya kuachilia misumari ya moto, halafu wengine wamepewa neema wataleta maji wapoze. Bwana asifiwe. Kuna watu watakuja wachambue Israeli ilivyo na mataifa yake wakina Nyamgara, lakini bado pamoja na hayo Bwana hajatuacha. Amen. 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 Bado pamoja na PhD walizonazo wananiambia matumbo yasiyozaa, zaa majira kama haya matano huo umezaa. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Patia Yesu makofi na vigelegele. Tuko tunazungumzia habari za kupanda na kuvuna. Kuna watu mnajifanya mna magodoro 6 kwa 14. Laleni, saa inakuja mtavuna uharibifu. Kuna mtu anasema hapa sio mkutano, nitajiju. Hii ndio kazi Bwana aliyonituma. Na ndio maana nimemkumbusha mwanamama mmoja alinijilia asema, Pastor, kujipamba ni dhambi. Ambia, usiniuzie kesi. Maana wachungaji kuna saa tunasimama mbele za kiti cha enzi kutoa hesabu. Sasa huyo mtu anataka aniuzie kesi, tufike mbele za Yesu amejipamba mpaka akapambika, namaanisha mpaka akapitiliza. Tufike mbele ya kiti cha enzi, wakati Yesu anamuuliza aseme, muulize mchungaji Abeli, yeye niambie duhutabu, mimi sio mchungaji mjinga. Ukitaka ufyakie mpaka jicho lisione, mimi sitaulizwa. Jambo ni moja tu, mimi nahubiri injili ya kweli. Jambo la msingi nawaeleza watu watubu, wamwamini Mwokozi Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Maana fuatilia, kuna watu wanaitwa kina Kakokoko. Nikisema hivyo unaelewa vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiangalia kwenye madhabahu zao wameweka vitambaa mwanzo mpaka mwisho. Unanielewa vizuri? Bwana asifiwe. Lakini fuatilia kule kwenye mitandao utaona mwaka mmoja Gwajima katuhumiwa uzinzi, sio kama unafuatilia. Baadaye Kakoba ameenda kwenye madhabahu ile ile ya Gwajima, anasema hili kanisa limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Chawanseni chahe, chawemeni chahe. Sijui kama nasema na mtu. Sijui kama nasema na mtu. Sijui kama nasema na mtu. Fuatilia kwenye mitandao. Wakati nikijifunza maeneo fulani, nikakuta mtu mmoja anasema nimeenda kuzimu, nikakaa kuzimu, nikaona wenye hereni wanakataliwa. Mumenuna.
Familia yangu, kijana wa kwanza wa kwangu wa kuzaa akanikorofisha sana, na bahati mbaya ameokoka na yeye. Akiwa amenikorofisha sana, moyo wangu kalaruka, nikachukua hatua za kukinahiwa, nikasema nataka mimi duniani hapa nikaishi mwenyewe, nikae kwenye mlima fulani, nikae hapo, maana duniani kuna makwazo, vimajirani vina makwazo, na mitoto ya kuzaa ukainyonyesha inaleta tena makwazo. Potelea pole, pole. Watu wote wabarikiwa.
Sijabaki mimi, sijabaki.
Haleluya! Nikamtokea yule mama, nasema bora niende mapolini huko. Anasema ghafla moyo, kwa sababu umebeba vitu vizito, nikiwa kwenye mawazo yale mazito, kumbe moyo wangu upande mmoja ukabomoka pap, nikaona kama mtu amenichukua, nikakimbizwa medical. Ghafla roho yangu ikatoka. Ilipotoka nikawa naelea juu juu, halafu nikatokea na mwanaume mmoja ana macho kama miali ya moto.
Amen.
Anasema nikimwangalia mpaka naficha uso, ananiambia niangalie. Sema sina uwezo wa kukuangalia. Macho yake kama miali ya moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema akaanza kunitembeza kwenye mji mtakatifu, akaanza kunipiga maeneo mbalimbali na kuomboa muda, lakini anasema ugomvi wa mimi na yeye ilikuwa ni roho ya kutosamehe. Akasema akanifanyia mtihani mmoja, akanipiga kwenye njia ilikuwa na miiba kulia kushoto juu, ikanichoma kuliko kawaida, na yeye nikamchukia vibaya. Bwana atusaidie kuelewana vizuri. Anasema yeye alitazama kwa sura tabasamu, akaniambia vipi hiyo njia umeionaje hiyo? Akasema ni njia moja chafu, kuna eneo kama mpiga kwenye matope mazito. Anasema nashindwa kutembea kwenye matope. Akaninyosha yule mwanaume fimbo, akaenda gusa hapa, nikavuka vizuri, lakini kwenye ile miiba sikutaka hata msaada, maana nimeshamchukia. Ila kwenye matope yale nilimuita njoo unisaidie, akatokea kunisaidia, lakini kwenye miiba ile ananipitisha mwe, nikamchukia vibaya sana. Akasema ghafla akaniambia tulia hapa. Anasema akamleta yule mtoto wangu wa kuzaa. Anasema nakuletea mtu. Alivyomleta mbele za uso wangu, akasema nikapiga kelele za hasira sana. Umemleta tena huyu, nimeshamfuta. Akaniambia naomba umsamehe. Akasema siwezi, siwezi, siwezi. Na wewe mwenyewe kwa njia hii umenipitisha, nimenichoma choma, na wewe nimekugaya. Kuna watu wanamgaya mpaka Mungu mwenyewe. Kuna watu wanamsusa mpaka Mungu mwenyewe. Bwana tusaidie sana. Nachotaka kusema ni nini? Ni kwenye mkanganyiko wa taarifa mbalimbali. Huyu anasema ameshevu kawaida kama mke wa Ayubu Msukuma. Bwana sifiwe.
Amen.
Hajaweka lipushaini wala mawese. Anaeleza ameona wenye wigi wenye nini wanakataliwa. Huyu naye tena na mapembe yake na nywele zenye mapembe, anasema Bwana akanitembeza. Alivyonitembeza mwisho wa siku akaniambia nakupa shauri, wote wajao kwangu. Anasema kwanza akafungua shimo moja tukiwa juu, anasema hebu angalia kule shimoni. Anasema niliona hilo shimo lina watu hesabu yao sikuweza kuitambua, wanalia kilio cha mbwa mwizi. Nikafunika macho, nikamwambia fungua macho angalie. Sema sikuweza kwa sababu watu wanaumizwa vibaya. Ananilazimisha angalia ili ukaseme kweli. Sema sina uwezo wa kuangalia kwa jinsi ambavyo naona ndimi za watu, yaani ulimi wa mtu umechomoka. Anasema kuna kugusa ice, anapiga kelele za maumivu yasiyo ya kawaida. Halafu naambia, ananilazimisha niangalie tu bado. Nikasema hapana, siwezi kuvumilia kuangalia kichapo hicho, ni cha hatari. Hapa kaniambia kwamba huko kwenye hao watu unaowaona wako kwenye mapumziko, na akaona kundi lingine la watakatifu wamevaa zao mavazi meupe, Bado umepewa na majani ya michaichai ambayo hayana gharama kuchukua nyumbani. Anasema nikalia. Nataka kuzungumzia nini hapa? Nataka kuzungumzia kwamba kuna taarifa zenye mikanganyiko mbalimbali. Anasema medical ilikuwa saa 4 asubuhi. Saa 6 nimekuja kurudi saa 4 usiku. Lakini kuna nimeeleza vitu vingi. Mchungaji wangu nimemcharua vya hatari moyoni, lakini simwambii. Sasa mimi na vita na mume wangu. Natoka masafa ya mbali. Nikija ibadani najaribu kuangalia ni mume aliyeokoka. Nikiliwa kuchelewa ni nkonzi. Kwenzi. Bwana sifiwe. Patia Yesu makofi kama unaelewa vizuri. Lengo hapo nataka kushikilia vichache kwa habari mnaojifanya mashambano kwenye wokovu. Mnaojifanya mastaa kwenye wokovu. Mnakuja misuruniko kwa raha zenu, saa inakuja. Na mimi mfunge. Ulisema mimi naomba Mungu anipeleke na mimi. Wakati wa funga aliambia mimi niliogopa. Nikamwambia funge. Mimi ni mchungaji. Unaweza ukaenda kule usipewe neema ya kurudi. Itakuwaje? Kwa sisi tung'ang'ane na maombi tu, mbingu ipo, mbingu ipo na mateso yapo. Tunajipanga kuliko kupelekwa. Yawezekana neema ya kurudi ikawa ni ngumu. Lakini kwa jinsi ya stories zinavyotoka usiku wa leo nikawa nafikiria kwamba Baba Mungu, nikamwambia mke wangu, nataka nifunge kuliko nilivyowahi kufunga. Nataka nimalize mizunguko yangu yote niingie kwenye shimo. Nikaanza kupata mimi ile kiu ya kwako kwamba mimi nimechoka. Mara huyo aje aseme shuka kwenye kilioni. Mara huyo asuke mdundiko. Mara huyo asuke makaburi wazi. Mara huyo aseme sasa mimi nataka Bwana Yesu na mimi huo wimbo wa funke ni uingie. Mimi niingie kabisa mara kwenye vina. Bwana ukiona vema unipeleke lakini unirudishe. Amen. Unirudishe ili nikwambie watu kweli iliyonyooka. Acha tumalizie kusema kwamba watu wote kwenye nyumba hii ambao mna nia ya kwenda mbinguni, wale wote wa rohoni wanajua kanisa hili wapi tumefika, wapi tunaelekea, wapi tumetoka.
Yes.
Nyumba hii ulikuwa unakuta mkesha umefurufili wanawake na wanaume. Pale ambapo mama wa Kihaya pale ulipata mkongoto mkubwa. Mama, nikutie moyo maana kwenye nyumba hii wewe peke yako ndio umeshadungwa mpaka ukazimia na mbinguni ukaenda.
Amen.
Ni ushuhuda huo.
Amen.
Yaani mwanzo akaniambia baba mchungaji, tangu umeomba kwenye kanisa hili hujawahi kuomba kama siku ya mama Joanita. Na ni kweli. Nimeomba mpaka akili zangu zikafika ni kama sipo tena. Unajua kuna wakati ukiomba unasikia kama upo. Hata ni mtu unajifanya hivi unasikia. Lakini siku hiyo watoto wa mama Joanita wamekuja wakatoka simu Uganda, wakaja wakatikisa mama yao, wakafanya mahojiano, mimi sipo. Unaelewa vizuri? Pale watu tunaomba naona maana yake kale kama mama mkwe. Sika kwa. Kanapiga kanapiga, bali kanakuja anasikiza shingoni hivi. Ngoma ishaanza kuwa baridi. Baba Mungu, tusaidie sana. Mungu wa kwetu, Mungu mkuu, unafufua wafu. Ehe, na Lazaro siku ile kaburini, na yeye alikufa, ukamfufua siku ya nne. Leo wanaenda wanafanya vikundi nasema. Kwa nini baba mchungaji naomba? Baba kwa damu ya mwana kondoo. Nataja maandiko, nataja maandiko. Nikifungua macho nikiangalia, wanaweka mko pale wanasikiliza. Bali wanafanya kikundi kama. Nikajua hii ngoma ishaondoka hii tayari. Hapo ndipo ambapo mwanaume nilichukua koti nikaweka pembeni. Nikasema sasa hapa kuna neno moja likanijia la ufunuo kwamba wakati anaingia kwenye nyumba ya Yairo Yesu akachukua Petro, Yohana, tuingie. Anasema wale waombolezaji wako kwenye nyumba ile, akawatoa nje. Kwa nini akawatoa nje? Wakati ameingia anasema huyu binti hajafa, ni mzima.
Amen.
Maandiko yanasema vikamcheka. Kumbuka ukichekwa ukiwa mtu ndio unanyonga zaidi. Kwa hiyo hivi vinavyocheka ovyo vitatuletea ushenzi ushenzi. Haya nje. Nilipopata ule ufunuo nikasema hawa wanaofanya vikundi vikundi hawa washirika wataniuza bei ya jumla. Ngoja nifunike macho. Niingie rohoni tu peke yake. Ndio pale tulipoanza sala kwanza, sala pili, sala tatu, sala nne, tunaelekea sala tano. Mwanamke wa watu akapiga Yale akaamka. Akaniambia, baba mchungaji, nisikilize. Nina neno la kusema. Akanishuhudia yale aliyoyaona kwenye nyumba hii. Kumbe vipigo vingine vina faida. Kuzimia kwingine kuna faida. Akanieleza mazito yale nikayaweka moyoni mwangu. Bwana asifiwe. Machache tu kidogo. Kwamba njema zote kwenye nyumba hii zilizosusa kufanya huduma. Anasema Mungu, mimi ni Mungu mwenye sifa, nipendaye sifa sana. Naona kuna watu wamesusa kunitaja tena kwenye nyimbo zao. Waambie wanirejee tena, waimbe. Furaha yangu mimi ni kusifiwa na mambo kede wa kede. By saa 5 nimetulia, nimelala mchana. Tayari mtu mmoja akatokea pale. Raia wa Kirundi. Natoka nje namkaribisha, karibu. Naona anapiga nafuzi ya Kirundi. Nikamwambia, akasema, kasindi chala. Kasindi chala. Sasa inaonekana tena hii. Alianza kubenya lugha ile. Akasema nisikilize. Nilikuwa katika roho siku ya Bwana. Bwana akaniambia kuna mataifa kadhaa nayaendea, nikitoka hapa naenda Uganda, naenda Kenya, lakini kuna watu wachache wachache Mungu amenituma, ikiwemo na kanisa unalolichunga wewe. Akaanza kunieleza yale yale ambayo Mama Joanita ameniambia kama saa 1 asubuhi hapo. Nikamwambia wewe ni mtu wa Mungu. Akasema sasa kama uamini nifanye hivi, mimi nakuamini sana. Sema naomba basi iwezekane unipe nafasi nije niseme mwenyewe madhabahuni. Na mimi nikajua pia kanuni za kidini nazo zina mipaka yake. Ukileta mtu wa uraia wa kigeni kwenye utawala wa Bosco John Basha maarufu tunasema Kiroboto, ukasikia mtu amepiga hapa, jamaa mtamaliza pori, si ndio? Of course wakati huo utawala haukuwa wa kwake. Nikapata neno la hekima kwamba ninayaamini maneno yako, sababu ya kuyaamini leo leo mshirika wa kwangu mimi ameeleza haya ambayo umeyaeleza. Kwa hiyo enenda zako na amani. Nikaingia tu kwenye wallet kidogo, nikambariki maji ya kunywa kwamba nenda zako na Mungu akutangulie. Bwana tusaidie sana. Sasa kuna watu wanajifanya masharobaro kwenye nyumba hii. Kwa nini usikubali? Mimi nilijua tunapoelekea mwisho sasa kwamba kila mtu ataamka, na bahati mbaya wengine maskini ya Mungu ni vijana wa kiume, hata mtoto huyu hana. Kila kushinda kuja kwenye kitu gani? Kila kushinda kuja kuomba ni kitu gani? Sasa saa 5 ndio naona njema zinaingia tu hivi. Sasa unamwangalia tu halingira ile mpacho imalie. Uzuwa mshamanga. Sasa uhashamanga hauna hela. Ukipata hela itakuwaje? Hujazaa, ukizaa mtoto mtatu itakuwaje? Sio wewe wainjilisti. Unajua zamani zetu, zamani zako wa hiyo talimalima. Tuliomba sana. Mimi huwa najiuliza, kwa hiyo Mungu akunyang'anya watoto? Maana furaha ya Mungu asemwe, asifiwe, aombwe sana. Sasa unazingizia watoto. Kuna mtu tuliwahi kugombana hapa. Nikakaa pale nje. Ninajua nyinyi hamjanijuaga vizuri. Na sasa tunaiendea. Ya, huwaka nikiongea naongeaga kama story, si ndio? Si ndio jamani? Kuna siku nyingine tutarudia ibada kama ile miezi miwili iliyopita ya kulia na sio unakusaga meno. Nitaka niongezee hapa kusaga meno. Wale ambao tulikuwepo kwenye ibada ile, kuna ibada ambayo huwa Mungu anachukia ndani ya mtu. Sasa kuna siku tutafanya ibada tena ya maombolezo hapa. Labda mnaipenda ibada ya vile. Sijatangazaga hapa. Ila kuna watu wachache walikuwa wananikuta mlangoni pale kama shemasi. Na kuuliza kwa nini unakuja saa 4:30? Unipe taarifa kwanza, kwa nini ratiba zetu za kanisa ni saa 2:30 tuanze maombi nusu saa. Saa 3 tuanze shule ya Jumapili. Halafu wewe unakuja na mapozi yako saa 4:30, saa 5 uhaudunda dunda, unadunda dunda kitu gani? Kama unamdharau mume wako, Yesu ni zaidi ya mume wako, atakukunja. Waone wamenichukia. Simameni tumalize ibada. Mchukie msichukie, ndio hivyo sasa.
Nendeni na amani, hakuna. Nendeni na amani wakati amani hauna. Haiwezekani. Nataka mtu mmoja katikati yetu atamani kupanda kwa vina. Wewe angalia ya majeshi yote haya. Haya majeshi shetani hawezi kukatiza. Tuongeze bidii ili hata wanaoroga wakose tumroge nani, maana wote wako fire. Sasa nimesema wiki zilizopita tu mbili. Huyo mke wa nani huyo? Wa Ayubu. Ndio anawasikia watu wanasema huyo mchungaji Abel kimroga halogeki. Ila kuna mishirika tena ya kwako ukiiroga nayo hairogeki. Ndio yale wamekuja kukuroga. Kwa tungekuwa majeshi yote haya tumejiambatanisha kwenye nguvu ya msalaba, wataangalia wamloge nani? Hivi kale kalulu umeimba kawimbo gani? Yes. Kwamba Mungu wetu sisi hafananishwi. Yaani mataifa yanapita. Wakati naimba mimi akili yangu ilienda mpaka ikamgusa Magufuli. Yaani akili yangu ilienda. Nikasikia machozi yananitoka. Kumbe watu wanapita. Tulia. Tulia kidogo. Nataka niulize wangapi wanatamani Mungu awarejeshee nguvu zao tena, wanatamani Mungu awape nguvu zao mpya tena. God, nashukuru Mungu kwa neema hiyo ambayo umeiona. Haleluya. Basi tunaweza tukaimba sasa tukiwa tumenyosha mikono, hasa kwa wale ambao hawana watoto. Yuko rabashanda rabasi.
Mungu
Wewe mwili wangu wewe.
Wewe Bwana haubadiliki. Vitu vyote vyabadilika, wewe haubadiliki.
Ungebadilika nisingeishi Yesu.
Mataifa yabadilika, Wewe haubadiliki.
Wewe ungeangalia neno lako. Angalia mikono yote Mungu.
Wewe Bwana,
Wewe. Ah. Imba unatafakari. Hey. Maana yake kama habadiliki, hukumu yake iko pale pale. Baraka za watoto ziko pale pale.
Wewe haubadiliki Bwana.
Ah.
Wewe haubadiliki. Vitu vyote vyabadilika, wewe haubadiliki. Mataifa yabadilika, wewe haubadiliki.
Hata miili yetu inaoza.
Vitu vyote vyabadilika, wewe haubadiliki.
Hata nyumba na
Mataifa yabadilika, wewe haubadiliki. Wewe Bwana,
wewe anza kuona. Anza kuona.
Wewe
Tajiri analia. Anasema Ibrahimu, mtume basi. Mtume Lazaro
Bwana, mataifa
Mtume Lazaro aende.
Rabashekema. Tunang'ang'ana na mambo ya dunia yatapita. Tunang'ang'ana tuna hela zitapita. Tunasusa ibada, msaada wetu. Tunasusa maombi, msaada wetu. Uzima wa mtu hauko ndani ya vitu, wingi wa mali. Yakandabaraba ikandabaraba seka. Sijawahi kuona mlokole mmoja akajuta na kuhuzunika kwa kukosa wingi wa maombi, kwa kukosa ibada, ila wakikosa vyakula, wakikosa fedha, wakikosa mavazi, wanalia na kuhuzunika. Shakaraba senderekereba sakaraba
Vitu vyote.
Shandarababasa. Tuachilie maombi mbele za Bwana. Kila mmoja mwambie Bwana aanze kuvuka viwango, badala ya kuwa na huzuni kwa sababu ya kukosa chakula, mavazi, kwa kukosa watoto na mambo mengine mengi, uanze kumwambia Bwana, natamani nipokee nguvu mpya tena leo, ili matendo yangu yaanze kufanana na wewe, ili siku ya kujiliwa kwangu na mimi niseme kama mmoja wa wanawake hapa alivyosema, maana nikamkumbusha Bwana, nikamwambia, angalia wingi wa ibada zangu, angalia wingi wa sadaka zangu, na wewe Bwana umesema kwa uaminifu utakuwa uaminifu. Oh, Bwana, leo uaminifu wako uko wapi? Ni kweli Bwana, niko hapa, nimesubiria tu upasuaji, maana tu mara moja akishaondoka mzazi mmoja, anayefuata ni mimi. Mara sadaka zilipoanza kutajwa, mara Bwana alipoanza kukumbushwa, mtoto kwa dakika chache shughuli yake anasema, sikujua mtoto ametokaje katika tumbo langu la uzazi. Ni mchanga uliobeba, ni mchanga uliobeba. Tufanye matengenezo kwa dakika zilizo chache, kwa dakika zilizo chache. Bwana yuko mahali hapa, Bwana yuko mahali hapa. Pale Ninawi alipolia, Ninawi aliposikia matangazo ambayo alikuwa ameyasema, bora karababababa, Yona akiwa amepita kwenye taifa la Ninawi akapiga kelele juu ya nchi, akasema, sikia wewe Ninawi, maangamizo yanakutabiri. Mungu amechukia maisha yako, nawe utaangamia ewe Ninawi. Maandiko yananiambia mfalme wa Ninawi akaagiza wanawake na wanaume, kuanzia mkubwa mpaka mdogo, mpaka watoto, mpaka mifugo, hapatakuwa na kula. Wakaingia kwenye maombi ya muda wa siku 3, wakafanya maombolezo. Acha nikwambie wewe mwanamke, acha nikueleze wewe mwanaume, acha nikwambie wewe mwanaume, hapana njia nyingine ya kujisalimisha mbele za Bwana, hakuna namna nyingine ya kujipatanisha na Bwana, ni mpaka ukubali wewe akufanye tikitiki. Hii ndio maana maandiko tumeyasema kwa wingi wa baraka wetu, yeye anasema mtu yeyote atakaye kunifuata ajikane mwenyewe anifuate. Tena kumfuata sio kwa wiki moja, anasema nifuate kila siku, kila mahali anifuate, kila mahali anifuate. Yesu yuko mahali hapa, maandiko ananiambia alipojibebea ule msalaba pale Golgotha, akaanza kutembea nao, anaanguka mwanaume wa wanaume, anaanguka na msalaba ule, wanawake wanalia, wanapiga piga vifua, wanasema tunakuhurumia, kunywa maji Bwana wetu. Yesu akashindwa kujizuia pamoja na maumivu aliyokuwa nayo, akasema, enyi wanawake, kumbukeni mimi ni mti mbichi, wanakuja kwenu ninyi mlio miti mibichi, itakuwaje? Walifanya mambo haya kwa mti mkavu na mti mbichi, itakuwaje kwenu ninyi miti mikavu? Shanda la baba baba yakara baba baba. Take Bwana na nguvu zake mchana wa leo, take Bwana na nguvu zake jioni ya leo, mchana wa leo, take Bwana na nguvu zake. Yeye yuko mahali hapa, anasema mimi ni Mungu niliye karibu, wala sio Mungu niliye mbali, wala sio Mungu niliye mbali. Shanda la baba baba. Acha kujidanganya mwanamke, kwa sababu tu ya wingi wa chakula ulicho nacho, kwa sababu tu ya wingi wa mavazi uliyo Nguvu za Bwana, naziona mamlaka, naiona, naona uwezo wa Bwana. Haya baba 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 yakapalapa ya yakarababa baba shandara baba baba, walipokusanyika wakanena kwa lugha mahali walipokuwa, dunia ikatikisika, nchi ikatikisika. Haya karababa, ni nani ajuaye leo tena kama ardhi haitatetemeka? Ni nani ajuaye tena leo? Shakapalapa indarababa sakarababa yakapalatarababa, uliyekuwa nena kiwango fulani, Bwana kujilie leo, uanze kufurika, Bwana kujilie leo. Shakadaba yakapalababa yakatarababa, hatujui kuomba, lakini Roho wa Bwana ameshuka leo, ili amrudishe leo, ili amsaidie leo, maana ni kanisa la mwisho, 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 maana ni saa ya mwisho. Shadarababa shakapalata shakapalata, huyo Mungu aliyenena na kinywa cha Ayubu siku ya Ijumaa akisema Mathayo 11:12, Bwana anasema tangu wakati wa Yohana mpaka sasa ufalme wa Baba wa mianga unatekwa na wenye nguvu. Asemaye ni Yesu, asemaye ni Yesu, asemaye ni Yesu. Shandara baba baba baba, natabiri leo tena, shakandara baba shaka yakapala para baba, saa imetimia, saa imetimia, saa imetimia, saa imetimia. Baba tenda kazi, saa imetimia Baba, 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 saa imetimia Baba. Umwagae roho pasipo na kipimo chochote, umwagae roho pasipo na kipimo chochote. Mwaga roho, mwaga roho, mwaga roho juu ya wanawake na wanaume, mwaga, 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 yakapara baba, shakapara taraba. Wewe una nguvu, wewe una nguvu, unawapa nguvu, unawapa nguvu hawa wasio na nguvu, unawainua waliozimia. Shakapara baba, yakapa ibakapa shakaraba shakaparaba idababababa sha raba seke yabarababa tetereketereba sakatetereka shandekarababasa ikoraba indakapatapa shendekerekarabababa shakapa rabababababa shakarababaseke indaba yakapa indarabababasa yakarababasheke ikorabasaka ikondarabababa ishakarabaseke ilakaterebaba ikorobo yakapa indarabaseyabo raba yakapa yakaparababa randabaseyabo rakarabasaka indarabaseyabo. Uinuaye wanyonge watoke mavumbini, waketi kwenye kiti chako cha enzi, waketi katikati ya wakuu. Ika yaka yabasandaraba, wakati unaelekea kwenye familia ya Lazaro, indarababasaka yanga yakapalata. Mmoja wa waombolezaji akamtazama, akafungua kinywa akasema, ehe, angalia huyu, yeye alifungua macho ya kipofu, je, hakuweza kumfanya Lazaro asuke? Na mimi leo Baba nauliza tena, wewe Baba ufunguaye matumbo ya watu wengi waliocheleweshwa na mambo yao ya uzazi, wewe Baba uwatoaye watu na mashimo ya uharibifu, je Baba leo, je leo Baba utakuwa tayari kuwarejeshea kanisa lako nguvu za kutembea na kuachilia yakapara baba indarababa seyakarababa yakapalataraba inderebobosakarababa. Ni mchana wa amani leo, ni mchana wa amani leo. Anza kupanda kwa bidii, anza kupanda kwa bidii. Indarabasekerekekeke inderekere baba baba sekerekere baba inderekere baba baba indarababa sayakanderere inderebobo saya yandeko Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya mwanamke. Pokea nguvu mpya binti. Pokea nguvu mpya kanisa. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea tena. Pokea tena. Shera baba baba. Ubadiliki Bwana. Ubadiliki Bwana. Maneno yako ni amina. Uliousema kwamba kanisa lazima liwe na nguvu. Ni wakati kama huu. Wakati manabii wa uongo wametamalaki. Nategemea Mungu. Kanisa la kweli kuwa na nguvu.
Vitu vyote vyabadilika,
Tutakuonyesha nini Baba mbinguni?
Mataifa yabadilika,
Tutakuonyesha nini tunafanya?
Wewe Bwana, wewe Bwana haubadiliki.
Wewe ulisema Baba,
Vitu vyote vyabadilika,
kanisa lako kwa asili lazima kushinda dunia.
Mataifa yabadilika,
Maandiko yanasema heri mwisho mzuri kuliko mwanzo. Ni kweli umepigana mwanzo wa wokovu wako, ni kweli umeshindana. Unaweza ukajiuliza kwa maisha yako. Yohana naona kwamba je, iwapo kile kitabu baada ya kufunguliwa majina ya watu yameandikwa hapa, halafu anasema iwapo jina la mtu halikuonekana limeandikwa, huyo mtu alitupwa katika ziwa la moto. Unaweza ukajiuliza maisha hayo ulionayo, jina limeandikwa, jina lipo, na hata kama ningepata majina 10 bado ni hasara, hata ningepata majina 50 bado ni hasara. Nataka tufanye maagano na Mungu leo tena. Unajua mimi nilikuwa nashangaa na halo halo nilikuwa nalishuhudia leo kwamba tumesema sana, tunatisha sana, lakini nafika sehemu naona aibu mimi. Nasema neema ya Mungu tu, neema ya Mungu tu, neema ya Mungu tu, mchungaji Abeli, neema ya Mungu tu, mchungaji Abeli, hujafanya kazi, neema ya Mungu tu, lakini hauna washirika ambao kweli wanapopimwa kwenye msuli wa kiroho unao hata 50 unaojivunia. Neema ya Mungu tu, neema ya Mungu tu. Nataka nikwambie kwa neema tuliyoipata kanisa hili, hiyo neema tukiitambua, utaona viwete wanatembea, utaona wafu wanafufuliwa, utaona kanisa tunainuka kama tulivyo, tukaketi pamoja na Yesu Kristo mkono wa baba yake, tukisha kushinda utaona. Nifuate kwa maneno haya. Baba Mungu, nakuamini wewe, kweli unanipenda na kanisa lako unalipenda. Naweka nia leo, ninaamua kupanda leo. Mungu umenisemesha, Mungu umenikumbusha, ninaweka nia licha ya kuwa kuna mara zingine ninawekaga nia ya uamsho ndani yangu, halafu baadaye ninashindwa. Lakini lipo neno la tumaini. Mtu wako wewe, mtu mwenye haki anaweza kaanguka, lakini akasimama tena. Nimeomba nisimame leo kwa neno la leo, ninasimama katika jina la Yesu. Kila udhaifu natangaza nimekushinda leo katika jina la Yesu. Ewe mwili, nakushinda leo, na nia yako ninaishinda, maana nia yako ni nia ya mauti, na kushinda leo katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wako, na mimi Mungu kwa niaba yangu mwenyewe, ile nia niliweka ndani yangu Mungu, ya kwamba mwili usitawale maisha yako. Huo mwili umesema unashindana na roho, unatamani roho yangu ishinde, ila mwisho wa siku jumla yoyote mwili utabaki udongoni makaburini. Sasa Baba, itanisaidia nini mimi mwili huo ukiwa umeoza na kusambaratika na kubaki mifupa? Bwana wa mabwana, umekwisha kunichonganisha na wewe. E Mungu, naweka sasa roho yangu mikononi mwako kwa ajili ya ufalme wako na kazi njema hii. Asante kwa ajili ya watu wote Mungu uliowasikilizisha haya maneno. Mungu, Ninaamini Bwana kila mmoja tamani sasa kufanya kazi kwa bidii ili tukuzalie matunda katika saa hii ya mwisho. Ubarikiwe Mungu na utukuzwe kwa machache haya. Wabariki watoto wako wote Mungu, wanawake na wanaume. Tumeyaomba haya Baba, tumeamini, tumeamka kama mtu mmoja, wala sio kama madhabahu, wala sio kama wainjilisti, bali tumesimama kwa nia moja ya ufalme wako katika yote, Mwokozi Yesu Kristo. Nimeomba na nimeamini kwamba kazi yako Mungu sasa imeanza leo tena kuliko jana, kuliko wiki iliyopita. Leo tumeanza na sura nyingine tena, utupe nguvu kutembea sawasawa na makusudi uliojiwekea mwenyewe katika ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo. Hizo nguvu umeziachilia tayari na zinaanza kutenda kazi ndani ya mtu mmoja mmoja, kwa damu ya Mwana-Kondoo na kwa Yesu Kristo mwanao aliye hai, tumeomba na tumeamini. Amen. Basi baada hii, kwa neema ambayo Mungu ametupatia, acha tuiache ishie hapa, na wanawake na mabinti watabaki humu ndani